Arusha bila mafala. Arusha ni njema au vipi? Hivyo. Kwisha yenyewe. Inawezekana baba. Inawezekana, inawezekana alo. Inawezekana mzee. Inawezekana. Arusha bila mbaya inawezekana au vipi? Kwisha yenyewe. Arusha ni nyeupe mzee.
Arusha bila matatizo.
Inawezekana.
Arusha bila uonevu.
Inawezekana.
Arusha bila rushwa.
Inawezekana. Arusha bila wizi.
Inawezekana.
Arusha bila wizi.
Inawezekana.
Arusha bila wizi.
Inawezekana.
Arusha bila bangi.
Inawezekana.
Arusha bila madawa kulevya.
Inawezekana.
Arusha bila mpepe.
Inawezekana.
Arusha bila gongo.
Inawezekana.
Kwisha mpinga. Tunampinga nani? Tunampinga nani? Nani? Tunampinga nani?
Arusha bila jala.
Inawezekana.
Arusha bila jala.
Inawezekana.
Arusha bila choko.
Inawezekana.
Mimi ni Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hawa ni Chuga Comedy. Wao vijana hawa wamefanya leo matembezi ya amani kwa ajili ya kupinga vitendo vya uhalifu, hasa kitendo ambacho kimetokea hivi majuzi, siku kadhaa zilizopita, kuhusiana na kijana ambaye alijizolea maarufu sana, maarufu kama Dangote, ambaye alihusika na mauaji ya watu kadhaa. Wao wanatembea mtaani katika matembezi haya ya amani, wanasema
Yaani huyo Dangote, yani mwa vitendo kama hiyo, yani ipotee kabisa, nataka hata kusikia ndio
Arusha bila madangote inawezekana. Arusha bila uhalifu ni shwari tu na inawezekana yenyewe.
kwa mmeipiga hiyo leo Arusha bila.
Yaani Arusha bila Dangote inawezekana au vipi? Arusha bila Dangote inawezekana.
Bwana, endelea kutufuatilia zaidi. Hii ni Kusaga TV.
Mimi naitwa Badimento. Sisi tuna mpimo Dangote. Kwa sababu aende kufuta mama, mimi yenyewe ni baya, yenyewe ni vurugu. Yenyewe inaitwa Badimento. Huyo Dangote kwanza ndo nani? Tunamtafuta yenyewe.
Kama ni vipi tumuue tena?
Hapo kama amekufa ni bahati. Yaani nilikuwa
Fezea.
Kwa nyinyi leo mnatembea kupinga matendo yake, sio?
ndio. Yaani sisi ni vurugu tu mbili mbili tatu yenyewe tu. Kila mtaa tu sisi tupogo tu.
Wanasema huko mikoani kwamba nyinyi mlikuwa mnamuogopa Dangote, mlikuwa mnamkimbia kabla hajauawa.
Si hatumuogopi Dangote, Dangote yenyewe ni tonya.
Kwisha lo.
Dangote yenyewe kwani nani anamwaza Dangote? Dangote kwani ndio Mungu ase? Dangote sio Mungu mjomba.
Sasa alikuwa anaenda kwa kina mama.
Dangote yenyewe nilikuwa naenda kwa kina mama.
Alikuwa na washamba wake.
Anatishia mama. Sasa utonya ase mjomba. Dangote kwanza ndo nani?
Kwa hiyo mnatamani wasitokee watu kama hao tena.
Mjomba yenyewe si vurugu yenyewe ni balaa.
Mzee, tueleze hii ni nini uliobeba, alafu haya maandamano yenu au matembezi yenu yanamaanisha nini?
Huyu kwanza ni mtoto aliyetupwaga huyu. Tukamuokota tukampa mahifadhi shazi. Sasa hivi amekula suti, si unaona yenyewe suti na tai, huyu ni afisa huyu sasa hivi. Amepambana mpaka amekuwa afisa kilimo sasa hivi.
Wewe matibabu yake.
Kuisha yenyewe.
Leo kitu gani mnafanya mtaani?
Si tunampinga huyo Dangote. Kuna watu wanasema oh tunamuogopa Dangote, oh sisi tulikuwa tunamuwaza Dangote, huyo ndo nani yani? Huyo alikuwa anaonewa mama, huyo alikuwa anawatesa wamama ila sio sisi.
Vijana wawili walichomwa visu na yeye.
Vijana wapi? Wewe umesikia chalia hara yote amechomwa kisu? Si unaona sasa alikuwa anawafuata wamama. Angekuja si tumuonyeshe.
Sawa, mnavyotembea hivi na yeye amesha fariki na amezikwa, tafsiri yake ni nini?
Tunapinga kwa machalio wengine washamba washamba wanataka waje wafanye vitendo vya kihalifu. Tunawaambia Arusha ni nchi huru. Arusha yenyewe pako fresh tu yenyewe.
Kwa nchi ya Arusha haina shida.
Haina shida nini huyo mbanga tu na yenyewe hatukumbahatika, hajaingia hata kwenye mikono. Mbona kuna mitaa hajaenda mzee, anaenda Uswahilini huko bibi wamekaaga. Angekuja yeye fiade huko tumuonyeshe.
Okay, mzee wa Tuko Live na bango limeandikwa Arusha hakuna uhalifu.
Yeah.
Hii ina maana gani?
Atufagilija la Arusha. Nishakutana na ege yenyewe. Alibolo Dangote. Tukatembezeana tu fegi na gwara akachimba. Sema hii siku za mwisho kwa hali nilomuona. Mna ile ilikuwa sio mapigo ni kujiresi. Arusha sema bila jela inawezekana.
Arusha bila jela.
Bila jala.
Jela ndo nini tena?
Matendo aliyokuwa anayafanya sasa, hiyo mauaji inawezekana. Alafu sisi tuna vipaji tu mbona. Na visu tunavyotembea navyo ni kwa ajili ya kukatia matunda. Sio vya kwa ajili ya kutoboa. Umeona?
Hem, nyanyue hili bango lako alafu linasema Arusha hakuna uhalifu. Ni kweli Arusha hakuna uhalifu?
Upo, lakini ndo unatokomea sasa. Na ndo kama unavyoona wajanja wajanja mwisho wa siku wanaishia jela. Wanaishia kuzikwa. Si umeona kama janja amezikwa kiaibu. Kazi umeona unazikwa usiku, alafu watu wachache. Oya, ni ushamdo hatari.
Haya, kuna bango jingine hapa limeandikwa tunalaani matendo yote ya Dangote. Hii ikoje?
Hii baba tunamlaani kabisa yule chali. Yule chali kwanza ni mshamba yule.
Asiendege mbinguni.
Umeona, asije akaenda hata mbinguni. Kwanza akifika mbinguni hawamkatae huko. Kama vipi waturudishie raia wetu.
Kuisha.
Yaani tunalaani yale maujinga alikuwa anafanya. Yule chali kwanza, yule chali bado ni mtoto yule. Hajakuwa kifikra.
Mtoto mdogo yule.
Yule chali bado yule angetakiwa bado anyonye kwa mama yake yule.
Kwa hiyo una kipi cha kuambia vijana wengine ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu?
Waache masuala ya kipumbavu pumbavu. Mbona ratiba zipo baba? Ratiba zipo, maharakati yapo. Mtu unakuja hapo hivyo kamatia zege, tunao mashamba ya kulima baba.
Mnaye mashamba ya
Ukizunguka hivi tuna makaroti, watu wanalima mavitunguu manini. Watu wapambanie maharakati, sio masuala ya kuchomana visu afu unachoma mabi mkubwa chali yangu aisee. Mama nini unakuchukua uswahilini huko. Angekuja kwa wauni akutanishwe sasa.
Hiyo ni mbaya.
Angekutana nacho.
Wanasema vijana wa Arusha mlikuwa mnamuogopa saa 12 mnalala.
We, wamama ndo wanamuogopa.
Nani huyo?
Nani huyu?
Nani huyo?
Kuna charia anajibu hapa.
Nani huyo?
Nani huyo? Wewe ingilia hiyo nani ameogopa alo?
Yani baba kama baba, yani baba kama umenigusa para kwanza.
Nani? Sema baba.
Yaani umenigusa para, yani nilivyosema hivyo, umenigusa para mwanangu para yote umeparalyze huyu yani.
Mwambie huyo.
Ulivyoniambia hivyo. Sio huyu mapengo tumuwaze tena. See, yani nimeparalyze, yani sijielewi yani. Che mjomba, Dangote ni nani mjomba?
Dangote ni nani?
Che, yani upande wote umeparalyze yule.
Mshamba kama washamba wengine.
Yule ni mshamba msambenga. Sasa tumuwazi.
Unaambiaje wanaobakia kuigaiga matendo yao?
Wanaobakia waendelee tu, lakini sisi tunasema hiyo mazaga hiyo wataingia tu kwenye 18, kwenye 20, kwenye mapembe zetu.
Ingia kwenye 18.
Mbona hawajaki kule juu la kule sarna? Hadi tuwapakate tubembee nao hadi kikatiti tunakimbia nao.
Okay, kuna bango nyingine hapa limeandikwa vijana wa Mama Samia Arusha. Hii nayo ina maana gani?
mama
Sisi hapa
Hii hapa inaonyesha kwamba Arusha nayo kuna vijana wa Mama Samia.
tunamkubali
Na tunamkubali.
Na tunamkubali ile kinoma. Japo wanafikiria, wanasema wanafikiria sijui Arusha kuna mavitu kuna nini, ila hamna.
baya, umeona?
Ni kuonyesha kwamba vijana wa Arusha tupo.
Unajua nini brother?
Hebu inyanyue juu.
Kuisha yenyewe.
Vijana wa Mama Samia Arusha. Tuko live. Maza unamzungumziaje?
bila chenga. Maza namkubali hadi mwisho. Yaani ukiongelea kuhusu Maza, we watu wa muhimu, mtu wa muhimu yule. Isingekuwa yeye, tungeendeje?
Unajua nini brother? Mimi nimekaa yenyewe hapa nyuma kirada, nasikia oh wanasema oh Ali Dangote anaogopa. Ngwambie kitu brother, yani ngwambie yani Ali Dangote. Sema tu hajanikuta. Yani mimi ni yule mtu ambaye nimepinda alafu nikanyoka nikawa free sasa. Yani sielewi chochote, umenielewa? Alafu Ali Dangote unakuja kuna watu wanajifanyaga wauni wauni. Wauni walikuwepo zamani. Muuni yani akifanywa kitu kibaya anaenda analima eka 6 kule. Muuni unafanywa kitu unaenda kuchukua kisu. Wewe sio muuni, alafu anachukulia jela. Jela eti ni rahisi. Jela pagumu hata ukienda na Frida brother. Jela hapafai kule, ni mbaya tu yani. Ali swali limenipeni sana. Yani Ali Dangote sema hajanikuta, nilikuwa niko huko mambele yani angenikuta mimi. Yani ule muuni mimi ningemfanya kitu kibaya. Alafu nimesikia tetesi zake. Mimi ndo kwanza niko doria barabarani usiku nikutane naye tu live hivi, huyu hapa, alafu ajifanye anchomoleka kale kisu ka hivi. Nimwambie brother, oh mimi nimepinda brother. Nakwambia brother, nchome cha hapa kama unajiweza. Anatishia tu wamama huko vichochoroni tu, wamama wametoka zao sokoni huko hawana ile wale, anakuja eti anawatishia. Aisee Dangote popote ulipo hata kama uko jehanamu.
Ameshakufa, ameshakufa.
Oh, uko jehanamu hata nikifika huko brother nitamtafuta tu. Hata nimfufue tu nimwambie Dangote wewe una bahati tu sijakutana na wewe tukiwa live. Kule kwa hata tukutana kule jehanamu lazima nipambane naye.
Kwa Dangote bado hamjamalizana.
Bado mimi sijamalizana naye, ni mbaya tu brother, yani amenichefua huyo brother, yani kama vile yani Aisee Dangote ulipo huko.
Mbaya, ni mbaya.
Oh, oi.
Unasikia brother, hata Tyson hapa anasema ni mbaya tu.
Wewe bango lako lilikuwa linasema Dangote ni shetani. Kwa nini Dangote ni shetani?
Yaani kwa Dangote, yaani tabia zake ni za kijinga. Yaani hapo ningembamba, ningemvunja hata.
Ngemshika angekufa.
Yaani ana bahati amekufa.
Ni ya bahati.
Darasa la ngapi hapo?
La tatu.
La tatu. Leo shule vipi?
Leo ni Jumamosi mjomba.
Siku za shule ni lini na lini?
Leo Jumamosi mjomba, wana anajichomoa beti.
Siku za shule ni zipi na zipi?
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa.
Kweli wewe ni mwanafunzi.
Jumaa amekula break.
Mwisho kabisa yani, una lipi la kuzungumza kwa mabradha ambao wanazingua kwa matendo yao na nini?
Wache tabia kukaa kaka Dangote. Kuja na watu hii majela hii ni mbaya yenyewe.
Hiyo ni mbaya.
Yenyewe ni balaa, ni maukunga.
Sawa.
Muuni akichafukwa antakuwa kalime. So nitakuwa kukutana na wamama. Muuni akichafukwa kang'oe karoti eka 6. Alime.
Na kingine kwamba Arusha kuna amani tele yenyewe. Wauni tumekaaga tu kimya, kuna amani ya Arusha.
Kwa hiyo hii ni ishara kwamba vijana wa Arusha hampendi matendo mabovu.
Yaani yule kwanza alikuwa hata sio chalia ara. Au mnasemaje wazee?
Yule hatumkubali, hatumkubali.
Hakuwa hata chalia ara. Yule alikuwa ni tonya tu mmoja amepotea zake yenyewe akaibukiaga yeye Arusha.
Wanasema ni mbondei.
Mbondei gani sawa hapa kuna wabondei akacheze kule nanilie Fyade.
Akacheze kule, akavae kijora, akavae kijora.
Kuisha.
Alikuwa ni kabila. Acha.
Ile ni tonya.
Hata bonde yenyewe atamkataa yule.
Hapo kwanza alikuwa anakula maandazi, ameshikwa anakula maandazi. Sasa kuna muuni anakula maandazi babangu aisee.
Muuni anakula machaparax, anakula maugali.
Kuisha yenyewe.